Sasa nyinyi mnishauri, RPC awe anakuja na polisi, anawaacha mfanye sare zenu chumbani, anasema niko hapa nje, fanyeni kwanza, mkimaliza mniambie, hapo mtoke semeni tuko na furaha. Eti ndio mnataka tufanye hivyo?
Kwa hiyo ina maana kwa wastani kila mwezi tumeua au tumeuana watu 16. Jambo hili linanisikitisha.
Ni mkuu wa mkoa akiwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera William Mwampaghale mbele ya wananchi wa wilaya ya Karagwe wakitoa takwimu sambamba na simanzi juu ya matukio ya mauaji yanayoendelea mkoani humo, huku akieleza namna ya kuepukana nayo.
Lakini mtu amelala na mke wake, anamziba pua na watoto anawaua. Haya, mtu amelala na mchumba wake, mke wake chumbani, baada hapo anamuulia huko huko. Sasa nyinyi mnishauri, RPC awe anakuja na polisi, anawaacha mfanye sare zenu chumbani, anasema niko hapa nje, fanyeni kwanza, mkimaliza mniambie, hapo mtoke semeni tuko na furaha. Eti ndio mnataka tufanye hivyo? Je, kwa kaya zilizopo zinaweza zikatosha polisi waliopo kwa kaya, kila kaya kuilinda? Kwa kuna mauaji mengine ambayo hata polisi angekuwa na utaalamu wa kutoka kwa Yesu Kristo au Mtume Muhammad hawezi kuzuia mauaji ya namna hiyo. Si mmeelewa mpaka hapo? Kwa sababu chumbani mnalala nyinyi wawili na mnalala kule mnajifungia, huko huko ndio mnauana. Kwa tutoke huko ndugu zangu, mmenielewa? Tuache hayo. Tuache hayo kabisa. Haya, leo huko majitu mazima yameshindwa kutafuta mali, yanamuua baba yao ili yauze eneo. Ni uvivu wa kijinga kila asubuhi. Hivi wewe umeshindwa kutafuta ardhi mpaka kumuua babako, alafu kimwaga damu ya babako wewe ndio utafika. Babako anatikisa mguu pale anaaga, wewe ndio umemuua. Wewe kijana utafika wapi? Semeni wenyewe, hiyo ni mali au ni uchafu? Sasa ndio hii unapata mali baada ya kumuua baba yako mzazi, hiyo ni mali au ni uchafu? Kwa hiyo hiyo 800,000, milioni 1, milioni 10 utakayolipwa ndio itamaliza shida zako. Ukiliangalia kaburi baba yako hutawezeka. Kwa utajikuta umelaanika na laana umeitafuta mwenyewe. Hizi story sio za mbinguni, za Kyerwa hapa. Si kama mnanielewa hapo ndugu zangu. Kwa hiyo tupeane elimu sana. Huyu ni RPC. Hebu azungumze na kutoa elimu kidogo na baadhi ya mambo ambayo yameendelea kufanyika na aliyokwisha kukabiliana nayo, na kuwapatia elimu kuhusu ulinzi shirikishi unaweza kuwa manufaa kwa taifa.
Jamani, mimi ndo kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera. Kwa majina anaitwa Kamishna msaidizi wa jeshi la polisi William Timothy Mwampaghale. Nimekuwa mambo haya yanasikitisha kidogo kwenye mkoa wetu kama mkuu wa mkoa ndio anasema. Kwa mfano uchukue Septemba, no, uchukue Novemba na Oktoba. Tuna mauaji 33. Mauaji, acha vifo. Kwa hiyo ina maana kwa wastani kila mwezi tumeua au tumeuana watu 16 au 17. Jambo hili linanisikitisha. Kwa tatizo dogo, pengine mmekosana na mkeo, si unamwacha? Kwani mmezaliwa pamoja? Hata kama mmezaliwa pamoja, si tunaachana? Ndugu zangu viongozi wa vijiji, ndugu zangu viongozi wa mila, tuheshimu na tuambizane ukweli. Watoto wamemuua baba yao, wanataka haki. Huyo si baba yako amekuzaa, amekulea mpaka umefikia umri huo. Shida ni nini? Ni nini? Leo niko njiani, mkuu wa mkoa alikuwa ananiuliza watu, kamanda, tunasikia kule Misenyi mtu amemuua mpenzi wake amemfukia. Nimemwambia ni kweli. Sasa wewe huyo ni mpenzi wako, mmekutana tu kwa sababu ya mapenzi na ni watu wazima. Kwa nini mfikie kuuana? Hakuna siku mlipofurahishana, si mtengane basi. Kwa hiyo nawaomba sana tutatue migogoro yetu kwa njia ya amani na suluhu sahihi. Nawaomba sana viongozi wa dini, mpo, mtusaidie, jamii zetu zinauana. Mradi wa barabara kubwa kule, wale watu wanadokoa vitu vidogo vidogo, simenti wanakuuzia wewe. Wewe unaona fahari kuuziwa simenti, mradi uchelewe, ambao tutatumia wananchi wote wa Kagera, ambao utatuletea maendeleo wote wananchi. Na huyu anayeiba na kudokoa hapo, Kwenye zahanati ni miongoni mwenu na mnampokea, na anayeuziwa mnamuona. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesema haya nikiwaomba sana, hasa kwa swala la mauaji. Haya mengine nina uwezo wa kupambana nayo,